Mechi ya leo ilikuwa nzuri sana, ni mechi kubwa na ni kipimo kizuri kwa timu. Kimsingi Yanga amecheza vizuri kwa sababu mtu kama Al Ahly, ukitaka uwe bingwa au ukitaka uweze kucheza hizi mechi, cheza naye. Umeona kabisa vijana wamejitahidi kucheza na naamini bado Yanga ana nafasi kubwa ya kwenda robo finali. Wiki ijayo tunaenda kucheza na FAR Rabat kwao na na Kabylie hapo. Naamini kabisa kwamba Yanga bado ana nafasi kubwa ya kwenda robo finali.
Nini kimekwamisha Yanga leo kutokushinda?
Sasa sio nini kimekwamisha, ni kwamba timu ni kubwa inayocheza nao ni Al Ahly. Kwa lazima pia ucheze kwa umakini, kujilinda kwa kila namna. Kwa hiyo sio kwamba wamekwama, ni kwamba mchezo umepigwa kwa sababu imecheza na timu kubwa ambayo ilihitaji kucheza kwa heshima ili iweze kupata matokeo haya ambayo wameyapata nyumbani.
Eneo gani limekuvutia leo kwa namna Yanga ilivyocheza?
Kimsingi timu imejitahidi kucheza vizuri hasa pale katikati, ukimwangalia Domaro na Abuya wameelewana vizuri. Hata backline pia imecheza vizuri. Kimsingi timu kwa ujumla imecheza vizuri. Umeona usajili mpya wa vijana walioingia akiwepo Star Boy Okello ni namna gani unaosukuma mpira. Kwa hiyo kwa kweli timu kwa ujumla yote imecheza vizuri.